Naitwa Dorice Mollel, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Dorice Mollel Foundation, taasisi ambayo inahusika na kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati nchini. Nimefurahi sana kuwa hapa Karagwe kwa kweli. Mandhari ni nzuri na kilichonileta hapa kikubwa sana ni kuwakumbushia wakina mama juu ya namna bora ya kujikinga dhidi ya malaria, hasa katika kipindi hichi kigumu cha COVID-19, yani kipindi cha Uviko 19 ambao unawaathiri wengi. Na wengi hapa ambao ni walengwa wetu walikuwa wakina mama wajawazito na wanaonyonyesha, kwani wao bado wako kwenye hofu, je, ni chanje ama nisichanje? Chanjo hii ni salama kwangu mimi ambaye ni mjamzito na ninayenyonyesha? Kwa hiyo haya ndio maswali ambayo tumekuwa tukifanya kazi kubwa ya kuwakumbusha umuhimu wa wao kujikinga na kuhakikisha kwamba wanachanja ili kuweza kumlinda mtoto pamoja na wao wenyewe. Na pia imekuwa ni nafasi nzuri ya kuwakumbushia kwamba ugonjwa wa malaria huweza kupelekea mama kujifungua kabla ya wakati. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri sana wakahakikisha kwamba wanatumia kila aina ya njia kuhakikisha kwamba wanajikinga na maambukizi ya malaria, wanahakikisha wanatunza familia zao vizuri, wao pia wakiwa kama ndo wahitaji wa kwanza wa kuhakikisha kwamba wanatunza afya ya watoto wao. Kwa kikubwa ambacho tumekuja kufanya hapa ni hicho. Tunashukuru sana wafadhili wetu AMREF na Global Fund kwa kutuleta huku. Tumezunguka kuanzia mkoa wa Simiyu, sasa tuko Kagera, na Mungu akipenda tutakwenda Shinyanga kwa ajili ya kufanya zoezi hili hili la kuhamasisha juu ya wakina mama kuchanja na pia kuwakumbusha kwamba ugonjwa huu malaria ni unaua. Usipoweza kumkinga mtoto wako, hasa kwenye kipindi hichi kigumu ambacho tunapata shida ya COVID-19 au Uviko 19, basi utakuwa unamweka mtoto wako kwenye hatari kubwa sana ya kuondoka. Kwa hiyo ni vyema jamii na waandishi wa habari mkafanya kazi kubwa ya kuendelea kuwasisitiza wakina mama wajawazito na wanaonyonyesha umuhimu wa wao kujiangalia afya zao na kuhakikisha wanafuata masharti yote ambao wanapewa kliniki ikiwemo na kuchanja. Wakina mama na watoto ni sehemu kubwa sana ya familia na ni sehemu kubwa sana hata ya kitaifa, kwa maana ya kwamba mama mjamzito ndo amebeba jukumu la kumleta kiumbe duniani, amebeba jukumu la kuleta nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo lazima tutunze pale ambako tunatokea. Chimbuko la binadamu liko wapi? Liko kwa mama ambaye anabeba mimba na kumleta kiumbe duniani ambaye anakuja kuwa nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunaanza kwanza kwa kulinda pale ambapo kuna nguvu kazi kubwa ambayo inaleta sisi wote kuwepo duniani. Kwa hiyo afya ya mama na mtoto ni muhimu sana, hasa mama ambaye ni mjamzito. Na ndio maana leo tunakusanya hapa na tunaendelea kuzunguka kwenye maeneo mengine kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu hii kwa jamii ambayo itamsaidia mama na kumkumbusha umuhimu wa yeye kujikinga, kama ilivyo makanisani na msikitini. Si hapo kila siku dhambi zinaendelea kufanyika, lakini lazima tuendelee kukumbushana kwamba tunatakiwa kukaa kwenye mstari mzuri wa kuweza kujikinga dhidi ya majanga na maambukizi mbalimbali ambayo yanatokea huku duniani, ambapo bado tukiwa tunaishi lazima tujikinge. Kena na AMREF na kwa ufadhili wa Global Fund, kikubwa ambacho tunakifanya ni kwenda kwenye hayo maeneo. Ndio maana leo tuko hapa, kesho tutakuwa kwenye wilaya nyingine, tutaingia kwenye baadhi ya vijiji kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu hii muhimu kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Na sisi tunategemea sana pia nyie waandishi wa habari kuhakikisha kwamba mnatusaidia kupenyeza habari hizi mpaka huko chini vijijini kabisa. Tushirikiane kwa pamoja, tumsaidie Mheshimiwa Rais kupeleka huduma ya afya mama na mtoto kila pahali. Ni jukumu letu sisi kama vijana, jukumu letu sisi kama wanajamii kuhakikisha kwamba tunasaidiana na serikali kutokomeza Uviko 19.
Kwa majina naitwa Grace Zawadi Kashege, ni muuguzi mkuu wa wilaya, ila hapa nipo kwa niaba ya mganga mkuu wa wilaya. Leo tulikuwa na wageni ambao ni Dorice Mollel Foundation ambayo ilikuwa na jukumu la kuongea na kina mama wajawazito, lakini pia na mama wenye watoto. Na sisi wilaya tumeshiriki pamoja nao, kwa kweli wametusaidia, wametoa vyandarua, lakini pia wametoa na t-shirt, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuangalia kupunguza malaria kwenye jamii. Kwa upande wetu wa Karagwe tuna interventions ambazo tunazifanya kwa ajili ya kupunguza malaria, ambao mojawapo ni kwamba tunatoa vyandarua kwa mama wanaoanza kliniki, lakini pia tunatoa SP kwa mama wajawazito, lakini pia tunanyunyizia dawa kwenye madimbwi kwa ajili ya kuua viluilui. Kwa mwaka 2020 positivity rate kwa upande wa Karagwe kwa watu wote ilikuwa 26, lakini kwa 2021 tumeshuka mpaka positivity rate ya 20. Lakini pia tulikuwa kwa wajawazito positivity rate kwa mwaka 2020 ilikuwa 9%, lakini kwa 2021 tuna 8%. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna kupunguza ile, tunajua kwamba pia wanaenda kueneza. Lakini pia sisi kama wilaya Tuna jukumu letu ambalo tunaliweka kwenye mipango yetu. Kila wanapokuja kliniki tunatoa elimu kabla ya kuanza kazi. Lakini pia tunakwenda kwenye huduma za mkoba outreach, tunawafuata huko waliko kabla ya kuanza kazi. Kwanza tunatoa elimu kuhusu malaria, lakini pia na magonjwa mengine ya kuambukiza kama Uviko 19 tunatoa elimu yake, lakini pia tunatoa elimu kwenye vyombo vya habari. Ndugu mtangazaji, hii elimu ya malaria haiendi kwa mama tu, inaenda kwa wote, kwa sababu mama anapokuja kuanza kliniki tunamshawishi na tunamshauri na tunashauri jamii aje na mwenzi wake au na mume wake ili wapate elimu ya pamoja. Hiyo ni pamoja na malaria. Kwa hiyo tunajua kwamba wanapata elimu ya pamoja. Lakini pia tunapotoa chandarua, chandarua sio kwamba tunampa mama akifika nyumbani ailalie peke yake au ajifunike peke yake. Maana yake tunakuwa tumemweka na baba. Kwa hiyo tena tunashauri baba ndiye anapaswa kutundika kile chandarua. Tukifika kwenye familia kwa mfano, tukakuta chandarua haijatundikwa, hatuwezi kwanza kumuuliza mama, tutamuuliza kwanza baba, mbona chandarua haijatundikwa? Kwa hiyo wanapokuja tunawashauri kwamba baba, jukumu la kutundika chandarua ni la baba. Kwa hiyo sio elimu haiendi kwa mama peke yake, inaenda pia kwa baba. Lakini pia ndio maana tunampa mtoto mwenye miezi 9 ambaye tunakuwa tunajua kwamba bado ananyonya, maana yake bado analala na wazazi wake. Kwa hiyo tunajua.